Na vipi kwa upande wa mume wako? Wewe unamnyoa wewe au anaenda saluni zingine?
Saa nyingine namnyoa, saa nyingine naenda saluni. Kwa hiyo mimi siwezi kumbana kwamba yeye atakapokuwa anajisikia mimi, lakini watoto wangu nawanyoa mwenyewe mpaka wameshazoea. Na maana ukiambia nenda saluni, wanakuambia mama, sisi tunataka utunyoe wewe.
Na mume wako kwa mara ya kwanza alikuwa wakati unafanya kazi ya saluni au mlioana kabla kuwa unafanya kazi ya saluni?
Alinioa nikiwa nafanya kazi ya saluni.
Mlikutana saluni au ni sehemu tofauti na saluni?
Tulikutana saluni.
Hey, ikawaje? Alikuwa ni mteja wako au nilikuja kwa mara ya kwanza?
Hapana, sio mteja, ni kinyozi. Na yeye alikuwa ni kinyozi pia.
Kwa mara ya kwanza na kuona kinyozi au mlikuwa ni mazingira ya kazi unafanya naye kazi karibu ndio mpaka mkaanza kwenye mahusiano?
Ilikuwa ni mazingira ya kazi.
Na watoto nyumbani hawashangai mama yetu ananyoa, alafu kiangalia sehemu nyingi akienda kunyoa naona ni wanaume wanaume, hawashangai?
Hamna, washangai.
Mazingira ya nyumbani.
Kawaida.
Mazingira ya nyumbani, jamii inayokuzunguka. Tabasamu kidogo.
Wanaona tu ni kitu cha kawaida, hawashangai kwa kweli.
Bana Madam, mimi nashukuru. Kitu gani ambacho unatamani utuambie au uambie mabinti ambao wapo mtaani sasa hivi hawana kazi?
Mimi nachotaka kuambia, msilete dhana ya kusema kwamba kazi ya kunyoa ni ya wanaume. Hapana, wanawake tunaweza. Tutoke tupambane, tusikae nyumbani tukategemea wanaume. Hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana. Hebu tupambaneni. Kwa sasa hivi ndo asilimia kubwa wanawake ndo tunaongoza familia, sio wanaume tena. Inatakiwa tunyanyuke, tusikae nyumbani. Tunatakiwa tupambane kwa ajili ya familia zetu.